Sasa ujitahidi tu dakika nilizobaki nazo hapa kama 12, 13. Jitahidi utumie hizo hizo kwa sababu waheshimiwa mawaziri wamekusaidia kidogo. Basi karibu sana.
Mheshimiwa Spika, kwanza na mimi nitumie fursa hii kuwashukuru waheshimiwa wabunge wote waliochangia hoja. Nikushukuru wewe mwenyewe kwa fursa hii pamoja na naibu spika kwa kuendesha vizuri mjadala huu, na nishukuru kamati ya bajeti chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Silo Daniel Baran, mbunge wa Babati Vijijini, pamoja na wajumbe wake kwa michango walioitoa kwa ajili ya kuboresha utekelezaji wa mpango huu. Mheshimiwa, jumla ya wabunge waliochangia ni 111, wakiwemo 94 waliochangia kwa kuongea na 17 waliochangia kwa kuandika. Na niseme michango ya wabunge wote kwa kweli, Mheshimiwa Spika, imekuwa ya kibunge kweli kweli, na naamini itatusaidia katika kutekeleza mpango huu. Mheshimiwa Spika, kwa ajili ya muda, kabla sijaenda kwenye hoja moja moja, nianze kwanza kwa kusemea hoja ya jumla ile ambayo ilikuwa inahusisha kama wasiwasi kidogo hivi kuhusu utekelezaji wa mpango huu. Mheshimiwa Spika, dira aliyoitoa Mheshimiwa Rais tangia ameapishwa na ambayo ameendelea kutoa katika maelekezo mbalimbali katika matukio mbalimbali ya kitaifa ni dira tosha ambayo inatutosha kutupa uhakika wa utekelezaji wa mpango huu unaofuata mpango wa tatu. Niwakumbushie tu waheshimiwa wabunge pamoja na Watanzania ni maelekezo yapi yale yanayotoa dira ambayo yanatutosha kutupa matumaini makubwa kwamba mpango huu tunaenda kuutekeleza, ili wote tuyazingatie. La kwanza, kauli moja tu ya kwanza Mheshimiwa Rais aliyoitoa ni ile iliyokuwa inahimiza mshikamano katika taifa letu. Alisema huu ni wakati wa kushikamana kuliko wakati mwingine wote ule. Tukishikamana, mtu mmoja mmoja, viongozi, serikali, sekta binafsi, ni dhahiri kwamba tunaenda kutekeleza mpango huu kikamilifu. Lakini la pili, Mheshimiwa Rais alisema atasimama imara kwenye masuala ya mapato na matumizi. Na sisi viongozi tukiondoka na dira hiyo, sisi kwenye ngazi ya wizara tumeshajipanga kwenda kuhakikisha kwamba tunatekeleza maelekezo hayo ya kusimama imara kwenye masuala ya mapato na matumizi. Tukisimama imara kwenye masuala ya mapato na matumizi, ni dhahiri kwamba tunaenda kutekeleza mpango huu kikamilifu. Jambo lingine ambalo Mheshimiwa Rais alisema atasimama imara, alisema atasimama imara kwenye masuala ya rushwa. Zero tolerance on corruption. Jambo hili tukitembea nalo Watanzania wote kama dira, ni dhahiri kwamba tunaenda kutekeleza mpango huu kikamilifu. Jambo lingine ambalo Mheshimiwa Rais alilisema kwa nguvu kubwa tena waziwazi ni kwamba kodi za dhuluma no. Akasema nendeni mkakusanye kodi kwa kutumia akili zaidi badala ya nguvu zaidi. Mheshimiwa Spika, ni nadra sana kusikia kauli za aina hiyo katika viongozi wengi sana wa Kiafrika. Dhamira ya aina hiyo ni jambo ambalo litafungua ushiriki wa hiari na ushiriki wa kizalendo kwa Watanzania wote kwenda kutekeleza mpango huu wa maendeleo, na ni sifa moja ambayo naamini itatusaidia pia kwenda kuhakikisha kwamba tunatekeleza mpango huu kwa uhakika. Jambo lingine alisema mkaguzi mkuu CAG, usiwe na kigugumizi. Maana yake ni nini? Maana yake anachofanya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni kujenga taasisi katika utendaji wa kazi. Ameelekeza hilo, na maana yake kila sekta na kila taasisi ziwajibike katika kufanya kazi ipasavyo. Na lingine ambalo na mawaziri wengine wamelisemea ni miradi mikubwa ya kielelezo yote iendelee, na tumeona hatua ambazo zinaendelea. Lakini mengine ni masuala ya haki. Amesema kesi za uonevu zote zifutwe, zile ambazo hazina base, zile ambazo hazina msingi zifutwe. Lakini hakuishia hapo, akasema wananchi hawana fedha mifukoni, madeni yalipwe na vitu vingine ambavyo vinaweza kuchochea, vitu vingine ambavyo vinaweza vikachochea mzunguko wa fedha kwenye uchumi Na punde mzunguko wa fedha unapokuwa mkubwa, maana yake tutakuwa na makusanyo, na tunapopata makusanyo maana yake tunaenda kutekeleza miradi hii ambayo tumeiainisha katika mpango huu wa maendeleo. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge pamoja na Watanzania, dira ya aina hii tunabudi sote tunatakiwa tuiunge mkono, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais ili tuweze kutekeleza mpango huu, na mimi naamini ni jambo ambalo litaleta tija. Tuache chachandu chachandu zingine. Maana yake kauli zenye dira zimetolewa alafu kunatokea vimaneno vingine. Tuache chachandu chachandu zingine. Kauli aliyoitoa Mheshimiwa Rais na maelekezo aliyoyatoa yanatutosha kutupeleka mbele. Yanatosha kutupeleka mbele. Wengine wanasema tumesikia kauli lakini hatuna imani, tunataka tuone vitendo. Kazi ya urais si kama tofali useme utamuona siku moja anabeba tofali hivi uone ndo kitendo kile pale amekifanya. Haya maelekezo aliyoyatoa ndio yameshaanza kufanyiwa kazi, na wengine wameshaanza kutoa ushahidi kwamba akaunti zimefunguliwa. Wengine wameshatoa ushahidi kwamba kesi hii imefutwa, kati ya yale ambayo alikuwa ameyatolea maelekezo. Na sisi wasaidizi wake tayari tunaendelea kuyafanyia kazi, na kila taasisi ambayo inaguswa na maelekezo imeingia kazini kuyafanyia kazi. Askofu Gwajima yuko hapa, angeweza kutuambia walikuwepo wale waliokuwa na mashaka mashaka, wasaidizi wa Yohana akawatuma, nendeni mkamuulize, hivi yule ni yule tuliyekuwa tunamngojea au tuendelee kumngojea mwingine? Wala hakuwajibu kuwa ni mimi, akawaambia tu vipofu wanaona, viwete wanatembea, wakoma wanatakaswa, na akasema heri mtu yule ambaye hana mashaka nami. Sasa na wale ambao wana mashaka mashaka tuwaambie ni huyu huyu, hakuna tunayemngojea. 2025 tunaweka koma tu, lakini safari inaendelea, nukta ni mpaka 2030. Mheshimiwa Spika, wengine wanadiriki mpaka kurusha mishale mpaka kwa hayati. Hali hivyo wengine wanarusha rusha mishale. Mwacheni mzee apumzike.
Na kuongezea Mheshimiwa Waziri wa Fedha, tena apumzike kwa amani.
Mheshimiwa Spika, nashukuru tena, apumzike. Amemaliza kazi yake. Amemaliza kazi yake serikalini, amemaliza kazi yake duniani. Tuliosalia ndio tuna kazi, tuna wajibu sisi, tunalifanyia nini taifa letu? Si utaratibu wa kiucha Mungu, si utaratibu wa kiucha Mungu kumrushia mishale mtu ambaye ametangulia mbele za haki. Kwa hiyo kwa dira hii, na nirudie tena, twendeni tuchape kazi, kazi iendelee, na twendeni kila mmoja awajibike katika eneo lake ambalo anawajibika kufanya kazi ili tuweze kutekeleza ipasavyo mpango wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, tukienda kwenye hoja moja moja, kamati ilikuwa inapendekeza kwamba tuone umuhimu wa mikopo yote. Mheshimiwa Spika, mapendekezo haya yamezingatiwa na yanaenda sambamba kabisa na sheria sura ya 5 kipengele namba 5.7 na sehemu ya vipaumbele vya mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa pamoja na kifungu cha tathmini na uhimilivu wa deni la taifa katika kanuni ya 38 ya sheria ya mikopo, dhamana pamoja na misamaha na misaada. Kwa hiyo haya yamezingatiwa kwa waheshimiwa wabunge wote ambao walilisemea. Lakini jambo lingine ambalo kamati ilitolea maoni, kamati iliona kuna umuhimu wa malengo kwenda sanjari na hatua stahiki zinazochukuliwa katika kuyafikia. Mheshimiwa Spika, mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa umeainisha lengo kuu la mpango pamoja na malengo mahususi na mpango wa utekelezaji sambamba ukiwa umeenda pamoja na mikakati ya utekelezaji wa mpango, mkakati wa ugharamiaji wa mpango, mkakati wa ufuatiliaji pamoja na tathmini wa mpango, pamoja na mapitio na mikakati ya mawasiliano ndani ya wizara zetu. Mheshimiwa Spika, kamati pia ilitoa maoni kuhusu wakandarasi wa ndani. Jambo hili pia limezingatiwa.
Matumizi mbalimbali ya fursa pamoja na ugharamiaji wa mpango, jambo hili pia limezingatiwa. Jambo lingine ilikuwa limeongewa na wabunge wengi kuhusu tathmini pamoja na ufuatiliaji. Jambo hili tumezingatia taratibu ambazo zinatumika katika nchi nyingi, lakini pia zinazotumia utaratibu wa tathmini ambao wametungia sheria na zile ambazo wanatumia utaratibu wa ufuatiliaji wa ndani ya taasisi husika. Kwa msingi huo na kwa kutambua umuhimu wa kuwa na nyenzo za ufuatiliaji na tathmini, serikali imechukua hatua ya kuandaa mwongozo na ufuatiliaji wa tathmini ili kukabiliana na changamoto mbalimbali ambazo zinajitokeza kuhusiana na masuala haya ya ufuatiliaji. Jambo lingine ambalo waheshimiwa wabunge wamelisemea kwa kiwango kikubwa ni lile lililokuwa linasema bajeti za maendeleo zitekelezwe kama ambavyo zilikuwa zimepangwa na kupitishwa na Bunge. Mheshimiwa Spika, jambo hili linazingatiwa. Jambo lingine ni uwepo wa uwajibikaji wa kina katika matumizi ya fedha. Jambo hili litazingatiwa na Mheshimiwa Rais tayari alishalitolea kauli, na kauli hiyo ni mwongozo kwa taasisi zote, wizara pamoja na idara zote huku serikalini. Mheshimiwa Spika, jambo lingine ambalo lilitolewa maoni na wabunge wengi ni kuongeza wigo wa kodi, na mahususi ilikuwa serikali ipunguze kiwango cha kodi ya makampuni ili kuvutia uwekezaji wa ndani na makampuni za nje na pamoja na makampuni ya nje ili kuongeza multiplier effect katika kuimarisha ukuaji wa uchumi. Mheshimiwa Spika, jambo hili limekuwa likifanyiwa kazi. Ukiangalia katika mwaka wa fedha 2018/19 serikali ilipunguza kiwango cha kodi hiyo kutoka asilimia 30 hadi 20 kwa miaka mitano kuanzia mwaka 2018/19 hadi 22/23 kwa wawekezaji wapya wa viwanda vya madawa ya binadamu pamoja na viwanda vinavyotengeneza bidhaa za ngozi. Sambamba na hilo, mwaka 2019 2020 serikali ilipunguza kiwango cha kodi ya mapato ya kampuni kutoka asilimia 30 hadi asilimia 25 kwa kipindi cha miaka miwili kuanzia mwaka 2019 2020 hadi 2020 na 2021 kwa wawekezaji wapya wanaotengeneza taulo za kike. Sambamba na hilo, makampuni mapya yaliyosajiliwa na soko la hisa la Dar es Salaam yalitozwa kodi ya mapato ya makampuni yasiyopungua ya asilimia 25 kwa kipindi cha miaka mitatu mfululizo kuanzia tarehe iliposajiliwa. Kwa maana hiyo, serikali itaendelea kuyaangalia masuala haya ambayo yalitolewa hoja na waheshimiwa wabunge kama ambavyo nimesema. Yale masuala mengine ambayo yametolewa na wabunge yanayoashiria ambayo yamebeba maudhui ya kikodi, Mheshimiwa Spika, tutaelezea kwa kina tutakapokuja kwenye bajeti kuu pamoja na mswada ule wa sheria yani finance bill. Yale mengine ambayo yanahusu sekta zinazohusika zitaendelea kuyaelezea punde tu tutakapokuwa tunaenda kwenye mawasilisho yale ya kisekta. Mheshimiwa Spika, concern nyingine ya wabunge wengi ilikuwa mpango wa tatu wa taifa wa maendeleo pamoja na kutekeleza masuala mengine. Ni vyema ukaweka viwango vya maisha tofauti, ikiwa ni busara mpango huu uweze. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, nitalisemea hili kwa kuwa naelekea dakika za mwisho za wasilisho. Kwa kuhitimisha, nirudie tena kuwashukuru waheshimiwa wabunge wote waliochangia hoja ya mpendekezo wa mpango huu wa taifa. Nichukue fursa hii kuzitakia wizara, idara zinazotegemea taasisi na wakala za serikali, sekretariati za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa kutekeleza ipasavyo falsafa yetu ya kazi iendelee, na hivyo wajielekeze katika kusimamia utekelezaji wa mpango huu ili tuweze kufikia azma yetu ya kujenga uchumi shindani na viwanda kwa maendeleo ya watu. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo hayo, naomba sasa kutoa hoja.